Wakora nyinyi waizi, mupite haraka system yenyu iishe, msikanyage hiyo laini.
Apostle, siku yako itakuja fika tu. Wewe endelea tu kujipiga hiyo kifua yako mbele ya serikali.
Kama mtakanyaga mgoje nimalize.
We unadhani unaweza fanya nini?
Mimi nikihubiri mko wako.
Imagine tulikuwa tu mahali same na wewe.
Hai, hao. Utanisikia nikiongea. Nitaenda mahali nikae chini kwa miti.
Jemo, sasa mbona una harass wenzako hivyo mbele ya kanisa?
You are too arrogant.
Haujanijibu my friend. Nimeuliza mbona umechafulia watu jina hivyo?
Ni kwa sababu mnapigana sana.
Wewe haujui hao ni watumishi wa Mungu walikuwa wanahubiri before we interrupt.
Wahubiri saa hizi hata wamekuwa ndio kama Mungiki.
Kwani wakati unaongea hivyo umesahau pia wewe ni mhubiri?
Why can't you do your ministry?
Wewe ndio unafaa kuheshimu kazi ya makuhani wenzako.
Wewe wakufufua watu, si uende ufufue hapo hapo mochari.
Wewe chunga laini yako tu.
Hatujapewa kipawa kinafanana.
Pasta ni pasta tu. Pia wewe sijawahi sikia ati huwezi fanya hivyo. So ebu ifanye saa hii.
Hapana.
Unakataa kwa nini na umesema tu vizuri mumepewa vipawa vya kusaidia watu?
Hiyo ni si kazi yangu mimi.
Then kama ni hivyo apostle, weka ukijua hauwezi patikana kwa ile group ya kuenda mbinguni.
Ni wangapi unafikiri naenda mbinguni?
Wewe kama hauendi hiyo ni shida yako. Sisi hatuwezi kosa hapo.
I don't play drama.
Apostle, hizi threats zako nilikuambia kwetu Gen Zs ni kama hewa baridi.
Naweza nikakata wewe masikio.
Sasa hata ukinikata masikio, faida yako kama pasta itakuwa gani?
Nikutoa ile ujinga uko nayo.
Wewe ukiendelea hivi sasa itabidi tutafute pasta mzungu atuelekeze kiroho.
Ujinga ya binadamu ni kufikiria ati anointing inakaa kwa gosi nyeupe.
Si ni hivyo? Kuna news wewe ushaiona ati pasta mzungu amepiga mtu makofi akiwa kanisani?
Vitu vya chenjire.
Hakuna. Mimi najua vizuri sana mahali anointing iko.
Sasa iko kwa punda na kunguru.
Apostle, wachanga uongo saa zingine. Mbona utupatie wrong information sasa?
Sasa kama hutaheshimu punda, wakama tunasemaga no bo waku ndiye no.
Hiyo lugha sisi hatuelewi. But tunajua uwezo hawa watu wako nayo. Si hata tumejionea kwa Benny Hinn.
Benny Hinn alikuja hapa akawaangusha, na mimi nimeenda Amerika nikaangusha wazungu.
Mbona huku hatujawahi ona ukifanya hivyo ama wito ni tofauti?
Kama utaitwa ukiwa nyuki, piga watu macho. Piga, tembea watu, piga.
Hizi ndio sentensi zinanichocheanga hata nikitaka kutoa sadaka yangu najiuliza maswali mingi sana.
Reverse pesa yako.
Anyway, Jemo, kuna breaking news regarding churches. Hope umejionea we mwenyewe.
Nimeona kuna sheria sijui inataka kuletwa sijui ya wale watu hawajasoma.
Hiyo sheria mimi naona ikikuja mapema sana cause nowadays kanisa zimekuwa biashara.
Simulete.
Wewe ngojea.
Why they talk to me like that?
Ni kama umesahau hawa wasomi ndio hutunga sheria hii Kenya.
Kwani kila mtu hapa lazima awe na ndevu kama zako?
Hebu jaribu kutofautisha. Mimi ni mtu tu wa kawaida lakini naunga hiyo sheria mkono.
Mambo ya imani, you can't bring those nonsense.
Pia maoni yako lazima iheshimiwe, but wewe kaa ukijua uwezo wa kupinga hiyo sheria uko mikononi mwa watu wenye wako na degrees.
Ati kanisa haitahubiriwa na mtu hana degree.
Hapo ndio tuko.
Madness na you dey suffer from.
Kwa sababu ndio ufunze watu bila guesswork, lazima ukuwe unaelewa kitu unawafunza.
Wakora nyinyi waizi.
Hata uwaite wakora mara ngapi, kaa ukijua hao ndio wako kwa uongozi saa hii.
Mupite haraka system yenyu iishe.
Wewe uko hapa ukisema hivyo na nimeishi kuwasikia wakisema ati 10 bila break.
You can't tell God nani atatumika, ni punda ama ni kunguru ama ni nyoka.
What?
Nyoka.
What is he saying?
Nyoka.
Hiyo ni yako sasa. Mimi sijawahi sikia mafunzo kama hiyo hata kama siendangi kanisani kila mara.
Please mind your own business.
Kuhusika ni lazima tu, cause hizo sheria ni sisi wanatungia, so kuwa ready kusikiza opinions zetu.
When it comes about spiritual matters, don't try.
Mbona wewe utake sisi tukuje utupatie mafunzo lakini wakati wa sheria haututaki?
Nyinyi mkisimama kotini, sisi huwa hatusimami.
But hatujawahi kukuzuia, so next time wewe hudhuria ujisikilie vile kutaenda, cause sisi lazima tutafika hapo.
Msikanyage hiyo laini.
Hapo tutafika bila kuchelewa. In fact, tutakuwa present in large numbers.
Kama mtakanyaga, mgoje nimalize.
Sasa tukiendelea kukungoja utoke, tutajikeep busy na kina nani walai?
Mcheze na wale wengine mlikuwa nao shule.
Hata wengine walishakuwa wazee wanafanya ukulima huko nyumbani, so ni wewe tu ndio uko rada yetu.
Mimi nikihubiri mko wako, mlikuwa class 8.
Class 8 gani wewe unaongelelea? Kwani ukiniona hivi unafikiria ati mimi ni youth?
1992 Ulikuwa klasi gapi?
Imagine tulikuwa tu mahali same na wewe, so mimi sioni issue hapo.
Mimi.
Si ndio? Wewe ndio nasema, kwani unanishuku?
Hai, hao.
Utakuja jua tu siku moja, but for now wewe kuwa ready kukontroliwa kisheria.
Mnaweza mkatengeneza mambo ya bunge, mambo ya city county, mambo, lakini ikifika mambo ya kiroho, my friend, don't try.
Allah.
Don't try.
Vizuri, sheria ni kama msumeno, inakata pande zote, so don't blame me.
If you try, you will see the consequences.
Ni consequences gani hizo unaishi kutuambia huku?
Hiyo mnasemaga.
Apostle, siku yako itakuja fika tu. Wewe endelea tu kujipiga hiyo kifua yako mbele ya serikali.
Na mfuge. Muje tu, si mkuje kesho.
So in case wacha tuseme imefungwa, we unadhani unaweza fanya nini?
Utanisikia nikiongea. Nitaenda mahali nikae chini kwa miti.
Utaenda kwa miti kufanya nini? Kwani siku hizi wewe ni mchawi?
Mnajua tu waganga na wachawi na sisi.
Oh my God.
Good evening guys, mko aje? I hope mko fiti. This is Dawoh KE. I'm back. Thank you very much. So today we have something new. Nimerejea tena as we promised yesterday, tumedrop kitu kama kawaida. So nimeona questions zimejaa pale comment section, wale wanaulizia the other channel of mine, I think inaitwa Mr. Da. Mr ya kawaida ama MR space D A A H, Mr. Da. Unaweza fika pale usubscribe, ushare the link kama kawaida venye si ucheza hapa, tusonge mbele. So wale wanasema ni tag link ama ni share the link, nitaishare hapo comment section kwa this video. So make sure umeiopen, umesubscribe, umeshare, pia umeturn on the notification bell cause pia hiyo channel iko very very active, au sio? So tukisonga mbele, hii ni first episode ya Apostle Jemo, ingine itakam tomorrow, so make sure unaifollow, usimiss, cause ukimiss video moja unapoteza ile flow ya story. So make sure una concentrate ndio ujue next part ili entail nini, au sio? So thank you very much kwa wale wenye walikuwa naulizia mambo na membership. I think nimeshare details hapo comment section, fika pale ipitie pitie uone venye itakupeleka, then kama bado kuna issues niambie hapo comment section, nitakusaidia kujoin, au sio? So leo ningependa kubig up everybody, mafans wangu wa kawaida, akina Phila Turea, kuna akina Frank, Belinda, Masi, Faith, everybody, akina Jontes. Leo na big up everybody in general. So to my all, let me say to all my fans, na wa big up sana. Thank you very much for supporting us. Thank you very much for always sharing the link, subscribing and even turning on the notification bell. So wale walikuwa wanasema niwatafutie video moja ya Wamunyoro, I think iko in place. Make sure una stay tuned cause either on Saturday ama on Sunday nitaidrop, au sio? So thank you very much kwa wale bado hawaja request their videos, make sure unafika hapo comment section. Sisi kazi yetu tu ni kukutengenezea, wewe una request tunakuletea. By the way, hii ni request ya msee fulani anaitwa Mchelsea, Ian Mchelsea, huyu alikuwa ameulizia, I think na mtaga hapo, then ajue video yake imedropiwa, au sio? Thank you very much, tupatane kesho, but make sure unafika to my next channel ama to my new channel, subscribe, inaitwa Mr. Da, Mr. Da, D A D A A H, au sio? Ukisha subscribe, comment ama ukama hapo uniambie ushafanya hivyo, then mi nitakusendia big up sana, ama nitaku big up, ni send shout out, tusonge fiti. Mpaka kesho, sina la ziada. I wish you a fabulous day. Goodbye.